Kahawa ya Ethiopia iliuzwa kwa kiasi kikubwa cha pesa katika mashindano ya nne ya kombe la ubora kwa mara ya kwanza katika historia, mamlaka ya kahawa na chai ya Ethiopia ilitangaza. Mamlaka ilisema kuwa kilo moja ya kahawa ya Ethiopia iliuzwa kwa gharama ya zaidi ya dola 980.6 ambayo ni rekodi mpya katika suala hili. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka Adugna Debela alikumbuka kuwa jumla ya mapato ya dola bilioni 1.43 yalipatikana kutokana na mauzo ya kahawa katika mwaka wa bajeti uliopita wa Ethiopia. Adugna alisema kiasi kilichotajwa kimepatikana kwa mara ya kwanza katika historia tangu Ethiopia ianze kuuza kahawa kwenye soko la nje. Serikali imeweka kipaumbele katika kuboresha maisha ya wananchi, alisema na kuongeza, ni miaka mitatu tangu kuanzishwa kwa shindano hilo kwa lengo la kuwezesha wakulima wa kahawa kunufaika na bidhaa zao. Mkurugenzi huyo alisema kuwa mashindano ya nne ya kombe la ubora yamekuwa yakiendelea katika kipindi cha miezi 7 iliyopita yakiwa na programu mbalimbali za mashindano. Adugna alisema bei mbalimbali 4,870 zilitolewa kwa aina shindani za kahawa katika mchakato wa mnada wa mtandaoni. Mkurugenzi huyo alisema kuwa zaidi ya dola za Kimarekani 980.6 zinatolewa kwa kilo moja ya kahawa ya Ethiopia zimeandikishwa kuwa rekodi mpya na kuwapongeza wananchi wote hasa wakulima, kwani huo ni ushindi mkubwa si kwa wakulima pekee bali hata nchi nzima kwa ujumla. Alizipongeza taasisi, wakulima, wadau na wabia waliojitahidi kadri wawezavyo kuandaa hafla hiyo. Kombe la tano la ubora litafanyika katika mwaka mpya ujao wa Ethiopia, Adugna alisema, na alionyesha matumaini ya kuwezesha idadi ya wakulima kushindana katika hafla hiyo na kuunda mamilionea, kulingana na habari iliyopatikana kutoka kwa mamlaka.